Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Bwana Tyreese, tunazidi kumwaga moto. Lakini pia msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube ambayo ni Bab Seif, ambao watu wa TikTok kule tuna YouTube yetu ambayo inaitwa Bab Seif. Pia ukiandika Bab Seif kwenye YouTube basi unaweza kutupata pia. Na watu wa YouTube tuna TikTok pia ambayo ni Bab Seif pia, ukitufollow kule kwenye TikTok unatupata pia, maana ya akaunti yetu sisi ni mpya. Akaunti ya mwanzo waliweza kuiban, waliifunga. Kwa hiyo sasa hivi tumefungua akaunti pia hii. Kwa hiyo ni akaunti yetu mpya ya TikTok, msisahau kutufollow pia. Lakini pia nani Tyreese, alikuwa kuna mtu aliniuliza swali moja kwamba mzungu alizaa na ule nduna au alimkuta mtoto wa ule nduna ndio alikuwa anamlea, na kama alikuwa ni mtoto wake wa kumlea wa kumzaa
Mm. Tyrese, yeah. Ndio. Mm. Nani Nduna?
mzungu sasa kama ni mtoto wake ambaye wa kumzaa aliwezaje kutoka kuja kwako bila kumkumbuka mwanaye ambaye alimzaa?
Yule mzungu yule. Mm. Aha, okay, sawa sawa, swali lake zuri sana. Umeona yule mtoto kwa sababu alikuwa na mgogoro, ni mwanaye wa kumzaa yeye mwenyewe mzungu, alizaa na yule Nduna.
Mwanaye wa kumzaa nduna wa kike wa kiume?
Sijui umenisoma vizuri? Ehe, mtoto wake wa kiume. Yule mtoto sasa, badala ya migogoro migogoro, Nduna yule mtoto akamchukua akawa anampeleka kule. Unajua kuna hizi creche hivi vishule vya kulelea watoto kule. Mtoto kuanzia miezi 6 zipo creche analelewa, wanalea yani. Mtoto ana miezi 6 tu kazaliwa mpaka mwaka mdogo mchanga, yani watu wanawalea. Kuna vicreche vile vya kuwalea, nyumba za kuwalea watoto, awe kaachwa na mama yake na baba yake au nini, hiyo vipo vicreche vya kuwalea watoto kule. Kwa hiyo Nduna alivyoona yule pale mama watoto anamchitichiti sana nini, akawa akamchukua mwanawe akawa akampeleka shule creche yani. Kwa hiyo ukiwa una shida nini, anamwambia unaenda kumuona mtoto yuko pale. Sitaki uwe na mwanangu, maana unaonekana una mambo mengi. Mtoto wangu wewe mwache pale. Si unajua zile. Nduna akawa akamchukua yule mtoto ukawa yupo creche. Umeona?
Kwa hiyo alizaa naye mtoto nduna.
Alizaa naye yule mtoto na alikuwa anaishi na yeye, sometimes anatoka anaenda kumwangalia mtoto kule.
Kwa hiyo hukubahatika kuzaa naye.
Mimi yule sikubahatika kuzaa naye. Sikubahatika kuzaa naye.
Ilikuwa magoli ya mbali.
Sio ya mbali kwa sababu kuna mmoja mimba ilikuja kuharibika. Kuna sehemu moja tulihama sisi hapa, ikabidi twende kuishi zetu Mossel Bay baada ya mambo kule yalivyokuwaga mengi. Akapataga ujauzito mbele ya safari kidogo huko, bado hatujafikia.
Utafikia hapo.
Tutafikia huko. Ile mimba ilimsababishia matatizo makubwa tu. Mwisho wa siku ndio ikawa hivyo. Tutafika mbele huko, usiwe na wasiwasi.
Haya basi sawa, tuwakumbushe watazamaji wetu kwamba pia msisahau kutufollow kwenye YouTube, kutusubscribe kwenye YouTube na kutufollow kwenye TikTok pia. Na pia tuna namba zetu za simu ambazo mnaziona zinazopita hapo chini zinazoishia 34 na 35 ambao ni 0713 21 24 34. Hiyo ni ya Tigo. Na pia tuna namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Hizo namba zetu zinapatikana WhatsApp, mnaweza mkatucheki au mnaweza mkatutumia chochote kitu ili mradi kuweza kulisogeza gurudumu la kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, kwa sababu hatuna sponsor, hatuna watu ambao kutuweza kutupush kusema kweli. Kwa hiyo tunahitaji sana mtu yeyote, kama una shilingi 1000 yako, 10,000, elfu ngapi, basi wewe tupush kwa hicho ulichokuwa nacho.
Kutoa ni moyo, sio utajiri.
Wewe kwako ni kidogo, lakini kwa sisi ni kikubwa. Kwa hiyo tunaombeni sana ndugu zetu ambao mnatufuatilia kipindi cha Maisha Ughaibuni ili kuweza kusonga mbele, kwa sababu tunatakiwa tufanye vitu vingi ambavyo ili kipindi chetu kiwe ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo bila nyinyi hatuwezi kufika mbali.
Songa mbele.
Kwa hiyo tunaombeni sana kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo tulipoishia pale ulimwambia kwamba baby kwamba aluta continue, bado yanaanza,
Aluta continua, yani mapambano ndo kwanza yanaendelea, yani mama, yani msichoke, yani ndio kwanza bado, yani asubuhi, yani aluta continua, yani mapambano yanaendelea yani.
msichoke yani. Continue.
Hapo naambia bibie, na naambia na Kenji, naambia na mwanangu Uchi, yani kwamba hapa yani bado kabisa. Mambo ndo kwanza yanaanza, yani ya moto yani. Maana hivi sasa pasi unajua tena ndo tupo kwenye mikiki huku tusharibu, na pale kile kijiji tulipopata msaada kile, yule dogo tu aliyetupa msaada pale hoteli naye nimefika unajua zile tukamchukulia. Unajua zile. Kwa sasa wana kijiji pale wakawa washawaka. Muona
Na unajua kwa sababu alichowaka wana na kijiji kumkinga yule mtoto.
yule mtoto. Lakini sisi tumekuwa
Yaani bora mungempa yule mtoto mkaondoka kijijini safi kabisa.
safi kabisa. Sasa uteja naye umeona tamaa, na mimi mwenyewe nikawa nishaona mandhari yake hapa.
Tamaa hiyo.
Mbona mapozaji tena ya kwenda dogo ana mbala la kwenda na nini, si unajua dogo yuko pale kwenye hoteli nini. Mimi nikaona paza kiza kiteja, lakini ningefikiria hayo ningekuwa tunatoka vizuri tu.
Mm.
Uteja sasa, angalia, Sulemani ukaniponza, nikaona bora nikinde na yule dogo mwenyewe.
Mm.
Kumbe na nazidi kuongeza janga na matatizo.
Mm.
Yani kama vile ndio moto nazidi kumwagia na petroli zaidi.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Basi sasa wanakijiji gari zikawa zinatoka huko, watu wanatafuta sisi. Unajua zile dogo ikabidi awaambie ukweli, bwana mimi walivyokuja waliingia hapa usiku nikawapa msaada, umeona?
Mm.
Msaada wa walai, lakini nashangaa na wao wenyewe. Kwa sasa yani kile kijiji kikawa kinanitafuta tena, watu au kama nimemwibia ndugu yao pale, umeona bwana. Sasa na call pale zikawa zinapigwa bwana ile.
Mm.
Yaani call zinapigwa huku, call zinapigwa huku, ameelekea wapi? Ameelekea huku. Wewe kwa moto si pale kabisa, tuingie polini tena. Kipoli babu. Poli kwa poli, niko mimi na mwanangu yuko mbele, wachumba hapo katikati, mimi niko nyuma. Si unajua zile mwanangu anachezesha kwanza kidogo, kama kuna watu wanatuliza ngoma, natuliza ngoma chini, tunatulia, tukiona watu wamepita. Oh, sio poa. Hapo tunaitafuta nini? Tunaitafuta njia tuje tuhaiki hata basi nini, tujichenge zetu, si unajua zile.
Mm.
Kutoka kwenye kile kijiji Mbinde, kikili kakala mwanangu, tumeingia kwenye pori. Tumefika sehemu, mchumba kachoka. Nikamwambia yani usichoke, umeona? Kwa sababu niambia mimi tena hapa, yani sina jinsi, kwa sababu naona tunakwenda tu tunakwenda, afu mwisho siku yani hapa tukikamatwa tu pale hutoki, kama hawajawaueni wale basi wanatuua wote sisi. Yani ndio hivyo, yani wachumba, yule mchumba sana sana sana, yani mzungu ndo akaanza yani yeye ku give up mapema. Yani tukawasa yeye ndo tunamburuza, yani tunamburuza. Kendi anaye anaingia anatoka, lakini baby yote umeataka wewe. Usinge yani usingelichukua hiyo simu, usinge yule ndo yani kila mmoja aliona kabisa ile nilolifanya mimi likawa ni tatizo kweli. Baada ya mambo kuwa magumu zaidi, kasalama tumesimama tena tunaanza kulaumiana. Lakini yote umeyataka wewe na
Kila mmoja mlaumu mwenzake.
kila mmoja analaumu mimi sasa, yani Uche naye sometimes, lakini my brother, you see now you put the problem on top.
Bado.
My brother, you see you put your problem on top to the problem. You see you put your problem on top to the problem. You go take that phone for that guy. You're supposed to leave that phone. Yani umeona, yani unatakiwa ile simu ungeiacha. Ona sasa tunaangalia sasa. Mara tunaona ile gari imepita. Watu wapo kwenye kama kibaki hivi, tunajua zile.
Mm.
Basi imeenda imerudi. Sisi tuko polini tumejipigilia tunatafutwa.
Mm.
Lakini nikamwambia mwanangu Uche, listen to me my brother. You see, if you are supposed to take that phone, how we gonna survive the way we go in the front?
Mm.
Tutasurvive vipi mbele kama tutaweza kuchukua hii simu?
Mm.
Mimi nimeona nimepoza, ni mapozaji haya mbele, si unajua zile. Sema baridi nisamee mwanangu kama nitakuwa nimefanya mistake baridi wangu haya ndio ashaisha, tunafanyaje?
Mm. Mistake
Tunakabiliana nayo vipi? Nikamwambia bwana sikiliza, hapa kukabiliana nayo vipi? Mimi sina la kufanya. Uche ananiambia hivyo, mimi sina la kufanya hapa. Na kusikiliza wewe kwa sababu wewe ndio ulioyachokonoa haya. Yamekuwa tena mazito sasa. Huku tunatafutwa na serikali, huku tena tunatafutwa na wananchi tena wa hapa.
na wananchi.
Haya, hapa tutatoka vipi? Nikamwambia sikiliza, hapa sisi haitakiwi kwanza sasa hivi nitakiwa tujigawe. Tujigawe vipi? Hapa inabidi sisi tujue kila mmoja atakutana wapi ili tuweze kutoka hapa, au tutembee usiku kwa usiku, ila tunapofika mchana tuweze kutafuta kijiji kingine, tujitahidini tukaze, kama tunatembea wote hivi, tutembee usiku kwa usiku, usiku kwa usiku, poli kwa poli, poli kwa poli, na imani tukiwa wengi hivi, chochote kile tutakachokutana nacho njiani porini hakitoweza kutuzuru. Sijui umesoma. Ila tutakapofikia kwenye kijiji chochote kile pale, sisi tunaweza tukawapa tu, yani simu tu hizi zetu, simu zetu hizi tu tunaweza tukaweka bondi tukampata dereva yoyote tu bwana, sisi tuna hela yetu kule mbe tutakapofika. Kaa na simu zetu hizi, yani tunaipanda gari kitolii tu, sijui umenisoma vizuri, lakini ili mradi tu tuingie kwenye gari na tufike safari yetu, ila sio kwa kijiji hichi, kwa sababu kijiji hichi hapa kishanuka, watu tu washatufriend bwana nini, kuna watu hapa tunawatafuta, kwa hapa pashakuwa cheche, tuna kazi ya kutafuta kijiji kingine mbele. Mnielewa vizuri? Port Alfred hiyo sasa. Tunatoka zetu pale mdogo mdogo, sasa tukawa tunaanza mdogo mdogo kwa mguu huyo. Poli kwa poli, poli kwa poli, imefika sehemu mzee, tunaona mazingira kama kijimji kidogo, tunanyuti kidogo, tunakizunguka kile kimji. Yaani hatutaki tuende sehemu ambayo kuna movement ya watu. Sisi tunadili na poli tu, pembezoni mwa poli poli. Tukiwaona watu tunajificha. Hatutaki kukutana na raia yani.
Tunatembea tunatembea, tukiona watu tunajificha mpaka tunaona watu wao taa wanapita huku bibi anaona anachoka, ndio hivyo, tutafanyaje? Hata hamu yenyewe njiani hauna, kila mmoja hana hata hamu ya mwenzie yani. Yani hakuna mmoja hamna hata hamu ya mwenzie, tunatembea baba wewe da matatizo wewe, hamu ya kumshika mwanamke hivi huna. Mama anaenda kukojoa pale, yani hata yani mawazo yenyewe hapo mshavurugu, yani unaona da hapa kifo, wewe uko hivi tu unaangalia, yani macho yako hivi tu. Mama anajisaidia pale, maliza, mzee anavaa, tunaenda tunaenda tunatembea, imefika sehemu, tumefika kwenye kile kimji kile, tukaomba msaada kwa wanakijiji. Wakatuuliza kwanza, nyinyi mmetokea wapi? Mbona wachafu miguuni, vumbi, tunajua zile, mmetokea wapi eh? Watu sasa hivi magari hapo, gari hilo gari gani mliopanda nyinyi na mmetokea wapi kwanza? Sisi tukamwambia bwana, sikiliza, sisi tuliachwa, gari letu lilituacha, lilipata ajali hapo. Kwa hiyo lilipopata ajali, sisi tukawa tumetoka tumeenda ndani kwenye kipoli kutembea tembea, ni kama tulivyorudi huku gari lile limetengenezwa afu le likajichenga. Kwa hiyo sisi tukawa hatuna hela ya mpaka tulivyofika kwenye hichi kijiji, afu tumeachwa polini. Umeona pale tulipoacha huku hakuna msaada na huku hakuna msaada. Hapa yenyewe tumetembea mpaka kuja kufika hapa ndio tunahitaji msaada wenu mtusaidie. Yule bingwa akamwambia bwana, mimi hapa siwezi kuwasaidia mpaka niwapeleke kwa kama mjumbe huku wa nyumba kumi.
Mm. Kwa kule.
Mjumbe kwa kule yani ndio kama mjumbe aujue ule ugeni kwanza, mara lolote linaweza likatokea, afu mimi mkaja kuniingiza kwenye matatizo.
Mm.
Kwangu ndio nyumba hii hapa ipo, lakini nitakusaidieni, ndio mtalala hapa. Kesho yake nitaenda kukupelekeni tunapoenda kupandia magari. Na hapo ni kipande kwenye kile kijiji, gari wao wanapopandia ni kipande kama vile unatoka hapa labda na Ikwiriri, sijui umenielewa?
Mbali.
Hapa na Ikwiriri, hii njia ya kwenda kusini, Dar tu Ikwiriri, umbali ule sasa wao ndo wanatoka wanaenda kuzipatia gari za kwenda town, Cape Town, Port Eliza, wapi wapi, umbali ule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tupo kwenye kile kijiji cha kutoka hapa Dar mpaka Ikwiriri, ndo anatuambia sasa umbali huu hapo ndo gari sisi tunaenda kuchukua kule.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi nitakusaidieni hapa mpumzike kwanza. Alafu mkishapumzika mtapumzika hata siku mbili tatu, najua mmechoka sana. Alafu hizo siku mnaotaka kuondoka ndo nitakupelekeni mimi mpaka mnajua njia msijui na nini. Mimi nikafikiria tukae hapa ndio huyu sasa akishatusaidia baadaye lazima tu ataenda, akienda kwenye shughuli zake huko lazima kuna zile mimi nimepata wageni, unajua zile mambo yatakuja kuwa tafalani hapa, watu watataka kuwajua wageni wenyewe aina gani wani. Kwa hiyo tuombe msaada tu hapa, tusaidie leo siku asubuhi tu sisi tuamshe naye huyu, tusimpe gepo eti la kutuacha hapa. Sisi asubuhi tu anapoenda yeye kuna misemishe zake, na sisi tutoke naye akatutoe hadi mjini, si unajua zile hadi huko wanapopandia gari. Basi akatuambia sasa kutoka hapa twende kwa mjumbe. Nikamwambia bwana baby, sikiliza, hapa tuna safari ya kwenda wapi? Kwa huyo mjumbe anaosema yeye ambao wanaishi kijiji kao, akatutambue pale ili aweze kutupa msaada tuweze kupumzika. Afu kesho kukisha kucha asubuhi tuendelee na safari yetu. Bibie pale akasema bwana, mimi bwana nimechoka sana. Nikamwambia basi poa, no sweat. Twende sisi wanaume wawili au sio bwana na wewe. Hawa tutawaambia tu wake zetu sisi tumewaacha nyumbani wapumzika. Blaza nakuomba tuwasaidie hao bwana, eneo kwanza sehemu kitanda wapumzike, afu si twende kutambulisha. Endapo akitaka kuwaona na wake zetu huyo mjumbe tutakuja naye au mimi nitakuja kuwafuata, lakini twende kwanza sisi tukajiintroduce pale na nini hivyo.
Mm.
Kweli bibie pale Candice na mzungu nikabidi niwaache pale wapumzike. Si unajua zile wamepumzika pale, si yule mbingwa yule akatuchukua pale, alikuwa anaishi bachelor tu mwenyewe yule mwamba, mke wake anaishi Jobegi kikazi, yeye akawa anaishi tu yeye mwenyewe tu.
Mm.
Basi yule bingwa bwana akachukua pale, tukawa tumeenda mpaka kwa yule mjumbe wao pale.
Mm. Mm.
Mjumbe kufika pale, hodi hodi bwana mjumbe, wanaongea zao Kizulu, yana wanamtambulisha bwana, bwana huu ugeni nimeupata hapa kidogo, hawa ni ndugu zetu, sema wao wanatokea Mozambiki tu hapo. Mimi nikamwambia mimi ni wa Mozambiki. Sikutaka niwaambie bwana mimi Mtanzania au yule mwanangu ni Mnigeria au nikamwambia tu sisi ni wa Mozambiki, na tulikuwepo tunaelekea sehemu fulani, basi letu limetuacha hivi, tumepata matatizo njiani. Kwa hiyo hichi tumetembea tumekuja kijiji hapo, tulikuwa tunaomba tu msaada, ndio huyo bingwa akataka kutupa hifadhi. Basi yule mjumbe akamuelezea, akawa kamuelewa. Akamwambia ni vizuri huyu jamaa alipokuja hapo, kwa sababu Nyinyi binadamu, lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likatokea, ili asije kuingia matatizoni huyu. Kwa hiyo endapo lolote litakapotokea itakuwa no sweat, kutokana kashatoa taarifa na kijiji kinatambua. Basi poa hapo mjumbe akampa go ahead yule bingwa nini.